Baada ya kutoka kwenye nafasi ya mkuu wa mkoa Mheshimiwa Paul Makonda, hatimaye amerejeshwa tena kwenye nafasi ya katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi Tanzania nzima. Unadhani kwamba Chama cha Mapinduzi kinaenda kubasti kwa kiasi gani?
Kwanza umbo tufahamiane hata majina bwana. Mimi naitwa Utoto mwanangu, vipi?
Fresh, niambie.
Kama kawa.
Kutokea wapi Utoto?
Mimi Temeke hapo.
TMK.
Yeah.
Mishe gani bro?
Kama kawaida sisi tupo tunaungaunga tu Moshi Arusha nini mpira mbele kama kawaida.
Kwa hiyo mambo ya makosa nini kweli kuingia Moshi?
Waza kulenga madaraja.
Nauli gani?
Na sisi tunajipangia tu kama serikali inavyojipangia hii, unajua?
Tunalipa kodi lakini la Sumatra wapi LATRA na TRA.
Ndio maana gari kwa barabarani.
Au sio? Leo Mheshimiwa Paul Makonda amekabidhiwa ofisi yake rasmi pale Lumumba. Mapokezi yalikuwa makubwa sana. Mixer bodaboda ameingia nayo na drive. Ni mtu wa watu, unafahamu hilo?
Nani?
Paul Makonda.
Makonda na nani?
Makonda, mkuu wa mkoa wa zamani kipindi cha marehemu Rais Magufuli.
Okay. Alikuwa mkuu wa mkoa kitambo kile.
Alikuwa mkuu wa mkoa.
Kweli. Hapo sasa nimekuelewa. Kafanyaje?
Amerudi tena kwenye nafasi yake ya ukatibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi Taifa au Tanzania nzima.
Kwanza mimi nimpe big up yake tu kama kijana mwenzetu anapambana, kakabidhiwa ofisi apige kazi, kila mtu na bahati yake, si unajua mwanangu. Lakini kutokana kwamba tuwezi kusupport sana kwa sababu sisi tunavyoishi mimi najua wenyewe kwamba umeamka au sio bwana, kula yangu najua mwenyewe. Yaani serikali kwa kifupi ukiamka unasikia ndio ile ile enda nalo.
Lakini huyo ni mtu wa watu jue, mchapa kazi, anatetea vijana, watu wa mabodaboda nini.
Labda hapo anawatetea, sisi wengine hatuna watetezi. Unajua bwana, sisi tupo tu kama unavyotuona hivi tupo.
Labda kutokana na sekta ambayo yupo hajaigusa, lakini unaona watu wa mapikipiki, watu wa mabajaji sasa hivi wanaingia town, wanazurura kule, yani free. Utawala wenyewe wao wanasema.
Sasa sisi kwenye magari tupangie utawala kwa sababu itafika stage tunapopangiwa kila kukicha unaweza kwambia hata sheria tumbo wazi kwa sababu sheria haziishi. Ukiamka mara mpaka kasomee hichi, mara kasomee hichi. Magari ya abiria ndio ya bana, lakini magari mengine sijui. Sasa hiyo kwa upande wao, na sisi wakituambia tuendeshe gari bila viatu tutafanya.
Lakini tunaona kuna uhuru wa kufanya kazi sasa hivi kwa vijana kwamba hata mbuguziwi, japokuwa mnalipa maleseni na nini, lakini mambo yanakwenda vizuri. Moshi, Arusha mnaenda mnarudi free.
Uhuru kwa upande wangu mimi hakuna. Uhuru nimejipa mwenyewe, si unajua. Yaani kwa kifupi nchi hii wanaomba labda nikwambie. Ukilala ukiamka na ulikuta, wewe nenda nayo. Ukipinga umepotea. Hata ukiamka ukaambia bwana maandazi, je, wewe kama unalo unga nunua kwenye chai, haina kuoji. Mafuta pale umeona pale. Yaani wakae wenyewe wapange wanapopanga. Sasa tukuta lita moja shilingi 10,000. Kama nayo nitatia, kama sina nalipaki jombo. Ndio maisha yetu, unajua.
Makonda amerudi Dar es Salaam au Tanzania au Chama cha Mapinduzi kinaenda sasa kunufaika kwa kiasi gani?
Kwa kifupi serikalini CCM, wao ndio wakae waangalie. Yaani ndio kweli serikalini CCM. Serikalini CCM, wao wenyewe ndio wakae waangalie wapi kuna mapungufu warekebishe fresh. Au kama sisi ndio vijana afu nguvu ya kesho tunakaa kwa kusononeka tunakunja kunja nini. Na mimi hata kama sijasoma kipa bila nipate shavu, niishi bila masononeko. Lakini kwamba sasa hivi nimeshajiwekea kama mfu ambaye niko hai. Nitakachoamka asubuhi nitakachokikuta ninaishi nacho.
Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan inapambana na vijana. Tunaona kuna mikopo inatoka, pesa hizi zinatoka. Unadhani ifanye nini kwa sisi vijana wa hali ya chini ambao hatujaenda shule? Itufanyie nini sasa ili tuweze kupata tunachokihitaji?
La kwanza waangalia wanawapa mikopo, je, mikopo inafika? Mikopo labda watu wanaacha nyumba zao marumaru huko. Sio tufikie wale.
Tunafuatilia, lakini si wanasema zipo kwenye halmashauri huko, tunafuatilia, tunaenda kuuliza.
Wewe si umenihoji ili nikujibu?
Yes, nipe jibu.
Mikopo haifiki babu.
Tunaenda lakini kufuatilia huko.
Elewa, nakwambia mikopo haifiki kama wanataka jibu, mikopo haifiki. Mikopo watu wanashika vijoefa huko, viberiti kibao.
Pesa za halmashauri, kwa hiyo halmashauri hamna pesa kwa.
Halmashauri mtu akishapewa hela anaenda halmashauri, anaishia kwake, shughuli imeisha.
Una lipi sasa la kuzungumza juu ya hilo?
Wenyewe tu wakae watathmini kwamba hapa nateleza na nini, si umeona bwana. Kwa maana hata kuna mbwe mmoja aliongea, wale viongozi wa Marekani wakija Bongo, Wabongo wakaenda Marekani. Wale wabongo kule Marekani wanaomba msaada tena huku huku. Ushaelewa? Kwamba sisi tunaishi wanavyotaka wao. Lazima ndio anapendeza mbwe, sawa.
Wanavyotaka wao. Naona kidali kabisa.
Hivyo hivyo hivyo.
Uko njema bro, afu nalalamika kwamba maisha magumu, serious.
Sina chama, sitaki kujua siasa, sitaki kujua nini. Mimi nikiamka mpira mbele.
2025 Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaenda kuongeza miaka 5. Unadhani kwamba itakuwaje 2025?
Atabaki kwa rais wangu, tukiongeza miaka nitamheshimu kama rais wangu. Lakini changamoto mtaani zipo kibao. Yaani anatakiwa apate muda. Waingie mpaka huko chochoroni. Huko hawaji.
Tuna wabunge ambao ndio wanatuwakilisha, wanapita kila chocho, unaona barabara nini.
Wabunge tunakunywa na ugambe wewe bwana. Ambaye mama haja uchochoroni. Oshe kuna ving'oa chochoroni.
Ving'oa vinapita, mahospitali yanatengenezwa, mashule, manini, zahanati.
Juu kwa juu, juu kwa juu. Mbunge akiingia kwa hotelini hata kwako mama yake mzazi afiki.
Sasa hapa shida ipo kwa mama au shida ipo kwa wabunge wetu ambao tunawachagua wenyewe?
Mama sasa kae na kabineti yake ajue kabisa kama anawachagua watu sahihi au anachagua watu ili mradi watu.
Wabunge si tunawachagua sisi wananchi.
Binafsi sitaki nitajie hata mbunge wangu.
Kwani mbunge wako anaitwa nani?
Ndio nishakwambia sitaki hata nikutajie, lakini jua kabisa kwamba wabunge wenyewe ndio wale wale.
Unakaa Temeke sehemu gani?
Ah, wewe Temeke tu, mimi niko Temeke. Usinichonganishe.
Bwana, tulifika Big Brother hapa kuzungumza na ndugu jamaa na marafiki. Tumezungumza mengi sana siku ya leo. Nyuma ya kamera anaitwa Director Sadamu aka Bizo, ni mtu ambaye anachukua video zote zinazopatikana hapa Big Brother. Mimi naitwa Kedo TZ, tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, YouTube pamoja na TikTok kwa jina la Uzuri-Tv. Usisahau kusubscribe channel yetu ya YouTube ili uwe wa kwanza kupata taarifa na habari mbalimbali ambazo sisi tunakuwekea. Uzuri-TV kutokea hapa Big Brother, njia panda ya Mabibo. Kwa leo hatuna la ziada. Kila siku, kila wakati, hakika tupo kwa ajili yako.